Post aliweka Nay wa Mitego akakuponda sana wewe pamoja na ndugu yako Masanja, akisema hawa wapigaji tu hamna lolote hawa, na wengine pia wana mitazamo kama hiyo.
Masanja ni kweli, ni kweli. Yeah.
Kwanza uliona hiyo yake Nay na ulipokeaje?
Mimi niliona na niliona alafu nilifurahi kwa sababu Nay aliwawakilisha. Unajua wasanii, sababu ya kuitwa vioo vya jamii ni kwamba hawana tabia zao peke yao au hawana maneno peke yao, ila wanasema kwa niaba ya wengi walio wengi. Sema yeye ndo ana nafasi ya kuonekana. Kwa hivyo niliona ameongea kwa niaba ya watu wengi ambao hawana mitandao ya Instagram, lakini wanasema kwenye maneno wakiwa wenyewe, na wengine ambao hawapo kwenye magrupu lakini wanazungumza kwa niaba. So ile mimi nilichukulia kwa yeye jinsi ambavyo aliongea, jinsi ambavyo aliona. Na nafikiri ni kwa sababu yeye bado hajapata nafasi ya kusikiliza huo upande wangu mwingine huo wa utumishi. Na ndio maana ameweza kujudge kabla. Ila mimi nina uhakika na yeye kwa sababu mimi nimemsikiliza na nimemuona. Ninamuona ni bonge la msanii, ni mtu ambaye ana guts, ana ujasiri, anajitoa. Nasikiliza sana nyimbo zake, ni fan mkubwa sana. Nimesikiliza kuanzia huu wimbo wake mmoja ambao umetoa juzi unaitwa Tumerogwa. Nimesikiliza wimbo wake unaitwa ule Rais wa Kitaa. So ni mtu poa kwa sababu anaandika kwa niaba ya wananchi. So sijajua kama hivi alivyoongea ameongea kwa niaba ya wananchi au ndio yeye mwenyewe. Lakini yeye mwenyewe mimi namkubali na namuita Wajina kwa sababu anaitwa Emmanuel.
Yeah.
Yes, we always call Wajina, Wajina, Wajina. Niko naye fresh na nampenda sana na namkaribisha kwenye ibada siku ya Jumapili kuanzia saa 7 mchana, afike asikilize, aone jinsi ambavyo Mungu ni Mungu ndo ananitumia mimi. Mimi mwenyewe siwezi kabisa na sina uwezo huo na sina nafasi hiyo kabisa kabisa ya kusimama mbele ya Watanzania. Lakini Mungu ana namna ambavyo anatumia watu ambao hawastahili, yeye anawastahilisha. Umeona, na Mungu anatumia vyombo vilivyo dhaifu ili kuvitia adabu vyombo vinavyojiita vyenye nguvu. Kwa hivyo Mungu kwa sababu ana nafasi hiyo ya kuchagua watu wasioweza na kuwafanya waweze, aje aone jinsi ambavyo Mungu atakuwa anasema kupitia mimi, alafu apate nafasi nzuri sana ya kuzungumza tena.